KTN News. Get the whole story.
Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili swala zima la uongozi wa wanawake. Tunaye Aida Mtenyo, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kabale, Uganda. Tunaye Bi Wanjiru Kamanda kutoka FIDA, hali kadhalika Recho Mwakazi kutoka maeneo ya Taita Taveta. Kwa hivyo tuende kwa Aida. Aida, ningetaka kujua, maanake ulikuwa bado unagusia lile swala la mwanamke kujizatiti pamoja na kwamba kuna changamoto za kisiasa na mahusiano na pengine pale nyumbani. Pengine maliza hoja hiyo kwanza, alafu ndio tuendelee.
Nilikuwa ninasema kwamba mwanamke anaanza kukuzwa ama kutwezwa pale nyumbani, hasa kabla hajatoka nje kwa umma. Ni kwa jinsi gani mazingira yake nyumbani yanamwezesha kugombea kisiasa ama kutafuta sehemu zingine ambazo zinamhitaji mwanamke uongozini. Mwanamke asiposhabikiwa pale nyumbani, ina maana kwamba tayari hata huko nje hatapata hiyo fursa. Lakini pale ambapo pale nyumbani anapata mwitiko mzuri, anapata msinikizo kwamba unaweza, ni mtu ambaye tunamkubali, ile atakuwa mwafaka kwa kumsaidia, atakuwa kule nje. Lakini pale ambapo hata familia yake yenyewe imemusawiri kama mtu ambaye hawezi lolote, basi hata huko nje itakuwa ni vigumu yeye, kwa mfano katika siasa, kugombea. Lakini atakapotoka pale nyumbani na zile nguvu za bomani kumuonyesha kwamba ndio unaweza, ni jasiri, una uwezo, una kila kitu ambacho kinaweza kukufanya ugombee nafasi fulani. Mimi sioni tatizo mwanamke akisema leo, kwa mfano Aida, nimeamua kugombea kuwa rais. Inategemea watu wangu nyumbani wamenipatia msukumo gani, wananiamini kivipi kuwa rais. Lakini pale ambapo wanamwangalia sasa, huyu Aida pia naye anaanza kusema atataka kuwa mwanasiasa, anataka kuwa rais, kwani yeye pia anaweza kuwa rais? Tamko kama hilo tayari lishanidhalilisha, tayari lishanivunja nguvu. Lakini pale ambapo anasema ndio unaweza, jaribu, tutakusaidia. Huyu anatoka kama ni hela, anasema usijali, nitakupa 10,000, nitakupa 2,000, nitakupa 1,000. Huu mchango mzuri na nguvu zaidi, hata ile kukupatia maono na moyo kwamba unaweza, inakusaidia kukusukuma. Lakini pale ambapo kule mashinani hasa kwako umeonyeshwa kwamba hutaweza, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini kubalika, watu wakubali kwamba hizi ni hulka tu ambazo zimetolewa katika jamii yetu. Watu wakumbuke kwamba hata katika Biblia uongozi ulianza hata katika Biblia, wakati ambapo Waisraeli walienda kupigana na Canaan, na Debora alikuwa ni mkuu wa majeshi, lakini yeye pia naye aliwaandika wengine kumsaidia kwenda vitani. Mbona wakati ule hawakusema kwamba ilikuwa ni mwanamke? Kwa nini amuite Barak, amsindikize, aseme Barak, ninahitaji watu wenye nguvu kama nyinyi, tuende vitani, tuende tupigane na watu wa Canaan? Mbona kula hawakusema kwamba huyu Debora alikuwa ni mwanamke, wangemwacha? Kwa hiyo uongozi wetu ulianza hadi kuanzia mwanzo ule katika Agano la Kale kwamba tuna uwezo, Mungu ametupatia ujasiri, tunaweza kutenda kivyovyote vile kama mtu yoyote vile. Maana ambapo tuko kwenye jamii, mimi huelimisha kina mama kwamba jiamini. Kujiamini kunaanza na wewe mwenyewe. Jiamini kwamba nitaweza, jiamini kwamba una uwezo, jiamini kwamba ni kiongozi, jiamini kwamba una zote za kuwa kiongozi. Ukianza kujilaumu na kujionea huruma, wale wengine pia hawatakuamini. Lakini ukijiamini kwamba mimi nina fursa zote za kuwa kiongozi na kama ni mbunge nitaendea ubunge, usitafute kujipimia nafasi ile ndogo. Usione kwamba mimi labda nataka kwa governor. Kwa nini nisiwe mbunge kamili? Kwa nini nisiwe rais? Kwa nini muombe Mungu anipatie nafasi ndogo kama nina uwezo na nina hizo sifa? Waambie watoto wa kike kwamba jiamini, alafu onyeshe wale watu wako karibu na wewe kwamba unaweza kuwa kiongozi.
Naam.
Alafu pia wapatie ile fursa ya kuweka mashimo kwenye utendaji wako. Usiwaonyeshe kwamba kuna mahali utashindwa. Kwa kawaida tunaacha zile hulka ambazo jamii imetufasiri, alafu tunatumia hulka ambazo tumekuwa nazo kibiolojia. Hata kama ndio niko mwanamke sijakataa, lakini uwezo wangu ni upi wa kuingia katika siasa? Alafu Asasi mbalimbali ambazo zinainua mtoto wa kike, hatujakataa. Sisi wenyewe pia kabla mtu mwingine akuinue, nimesema kwamba ni ambao unastahili mwanzo kujua nafasi yako kwako pale nyumbani na nafasi yako katika jamii na nafasi yako katika nchi nzima. Kwa hiyo ukijua nafasi yako utendaji, unajua kwamba unaweza kwenda mbali. Lakini ukishusha hadhi na nafasi yako, ina maana kwamba wale wengine pia watakushusha. Kwa hivyo sisi wanawake mwanzo tujue nafasi zetu, tuzifate hasa. Sio kuketi pale umeketi unataka kuwa mbunge, lakini unataka mtu aje akutafute pale nyumbani aseme hivi unaweza kuwa mbunge kweli? Sivyo. Ina maana kwamba wewe ndio ujipigie debe, uonyeshe kwamba una uwezo na unaweza kutenda vile mwanaume anaweza pia kutenda.
Naam.
Alafu pia naomba nigusie kitu kidogo. Kwa kawaida tunapozungumzia wanawake, mimi husema kwamba ni tumekubali kwamba tunajaribu kumuinua mwanamke, lakini ndugu Nabiso, nataka tuseme kwamba tumsimsahau mtoto wa kiume, manake kule tunakoelekea tunawaweka wanawake juu, tunamsahau mtoto wa kiume ambaye kesho ndio huyo huyo anakuja kumdhalilisha huyu mtoto wa kike ama huyu kina mama. Tunapoweka kwenye mizani, tuweke kwamba huyu mwanamke ndio ana sifa za kila kitu, tuonyeshe kwamba mwanamume na mwanamke wanaweza kutenda mambo sawa. Kule tunakoelekea karne ya 21 ndio tunaangalia masuala ya mtoto wa kike na jinsi ambavyo tunampeleka kwenye uongozi, lakini hawa vijana ndio wanakuja tena kusumbua hawa watoto wa kike.
Naam.
Mimi kwenye mafunzo husema kwamba ndio kina mama ni majasiri, kila mtu amezaliwa na akili za kutenda, kila mtu ni jasiri. Jaribu tu utafute ujasiri ulioko hapo, mweke kwenye nafasi ambayo anaweza kutenda. Pia tuko na talanta. Sio kwamba kila mtu amepewa talanta ya kuwa kiongozi, lakini talanta zetu ziko katika nafasi tofauti, na hizo nafasi yatakana tuzikuze kulingana na fursa ambazo tumezipata. Huenda ikawa mimi talanta yangu ni kuendesha malori, lakini mtu akiniona nimeketi kwa lori ataanza kushangaa, atasema inakuwaje tena mwanamke anaendesha lori? Inakuwaje mwanamke yuko kwa basi? Mwanzo mwingine ataangalia sema huyu mwanamke ndiye atatuendesha.
Naam.
Unaona, huko kudhalilishwa ni jamii ndio inatudhalilisha. Lakini endapo najua kwamba nikiketi kwa lile basi mimi nitaendesha watu mpaka nawafikishe kule wanakoenda, sioni sababu tena ya kumdharau mwanamke mwingine.
Naam.
Sisi wanawake pia tujaribu kubebana. Tusione kwa nini uone mwanamke mwingine kwamba hawezi? Kwa nini umdhalilishe? Nilo tamko la kusema kwamba wanawake hawawezi kukuzana, mimi kupingana nalo. Wanawake ambao wako na umoja wa maendeleo, ambao wanajua mwelekeo wao, ambao wanajua kile ambacho wanataka, hufanya pamoja kama mchwa ambao hauna jenerali. Wao wanaweka mawazo yao kwa pamoja, alafu wanaangalia madhumuni yao ni nini, wanakuzana. Katika karne hii mwanamke ambaye amemwacha mwanamke mwingine nyuma, ila tu wengi kama vile Wanjiru alivyosema hawajapata mafunzo ya kutosha, hawajui nafasi zao katika jamii, hawajui kupigania haki zao, hawajui ni nani ama ni wapi wanaweza kwenda ili wapate usaidizi.
Naam.
Unajikuta kwamba mtu anaketi akijaribu tu kufikiria, akijaribu tu kujionea huruma, kama ningeweza, kama ningekuwa na mtu ambaye angenisaidia, wakati ambapo ndio wapo, ila tu ni ile kuja pamoja mahali popote ambapo wana.
Naam, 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 shikilia hapo Aida. Sikujua kwamba bado wewe kumbe wewe ni mhubiri pia, una kazi nyingine mbali ya kuwa mhadhiri. Hilo tutaongea baadaye. Umesikia Aida alivyosema kwamba lazima nyinyi wenyewe pia mjikakamue kabisa, kwamba msitegemee kusukumwa na kadhalika. Wewe unaonaje hiyo hoja? Kwa sababu baadhi wanataka kwamba waambiwe na watu ndio wasimame na kadhalika. Unaonaje? Utapima watu ama pia utapima moyo wako unavyosema?
Nafikiri huwa inaanza, unapima moyo wako kwanza, kwa sababu hata watu wanapokuambia wewe ni kiongozi, ni kwa sababu wewe unajua wewe ni kiongozi na umeonyesha ya kwamba unaweza kuongoza. Sidhani wanaweza kuja tu hivi hivi ati wakwambie wewe jaribu, haswa kwa viti vya nini vya hivi ambavyo tunagombea vya siasa.
Ya, sana sana utakuta wakati watu wanaanza kukuambia ati kwa nini hujaribu kusimama ama nini, wameshaona uongozi ndani yako. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe utakuwa kuna yale umeshatenda na wewe mwenyewe kwa moyo wako utakuwa unajua kabisa. Kwa hivyo lazima uwe na hiyo confidence ya kwamba unaweza, na pia lazima ujitolee na ujue ni kiti kipi unapigania, madhumuni gani pia ni yako. Kuna mengi ambayo utayapima, lakini nimependa pia amesema inaanzia pale nyumbani. Hiyo kujenga mtoto wa kike hasa ndio aweze kufikia mahali anaweza kuwaza kuwa gavana ama hata rais. Nitasema hata mimi hayo mafunzo ni vile yalianzia nyumbani. Natoka kwa nyumba ambao si geni kwa siasa. Baba yangu amekuwa mwanasiasa mpaka wakati huu ambapo ni wamefikia ule uzeeni mwake. Ndugu yangu vile vile amekuwa akigombea kiti tuseme kama cha MCA, na wakati ulipofika niliposema nagombea ugavana, alisema sasa mimi hii mwaka ijao sitapigania hiyo kiti yangu, nataka wewe upiganie ugavana kwa sababu wewe unaweza, tunajua na uko na full support. Kwa hivyo ni kweli lazima inaanzia kwa familia, ikiwa inakujenga pia ukiwa tangu utotoni.
Naam, asante sana. Bi Wanjiru, ningetaka kujua katika kuhamasisha wanawake, unaona wakati mwingine wanashindana wenyewe kwa wenyewe pia, na nyinyi mnataka hizi nafasi ikiwezekana katika baada ya uchaguzi hivi viti vingi wanawake wakuwa wamevipata. Kwa mfano kama eneo bunge moja wanagombania wanawake wawili. Kuna vile mnaweza pengine kuwashauri mmoja tu asimame ili pia wasigawanye kura zao na kadhalika.
Swali nzuri, lakini kwanza kabisa naweza sema mwanamke hachaguliwi na wanawake peke yake. Kwa hivyo hata tukiwafundisha tunawakumbusha kuwa wanapopiga siasa wanawafikia pia wanaume. Kwa hivyo si kusema kuwa mwanamke akisimama atagawanya kura za wanawake, kwa sababu anachaguliwa hata na wanaume. Na kuna viti ambavyo kama gavana Kirinyaga ambayo kuna wanawake kadhaa ambao wamejitokeza, tunawaunga mkono wote wasimame. Ule ambaye atakuwa bora atachaguliwa na wananchi. Na kuna kitu ambacho tumezungumzia, Aida alizungumzia, dada yetu katika studio pia alizungumzia kuwa hii support inafaa kuanzia katika familia. Nataka tu kusema si wanawake pekee ambao wanaomba kupata kusapotiwa, lakini tukumbuke kuwa hata mwanaume anaposimama lazima bibi yake pia anasimama na yeye. Kwa mfano anapopata wageni, na ni wengi katika nyumba ya mwanasiasa ambao wanakuja kila siku, tumeona kuwa wake za wanasiasa wamesimama nao miaka mingi ambayo imepita, wamekuwa ni mama county. Mzee akiwa ni governor, bibi yake ni mama county, na anafanya anasimama na bwanake hiyo kupiga siasa. Na ni kwa sababu hii ambayo wakati mwingine mwanasiasa mwanaume anapoaga, unapata bibi yake akisimama anachaguliwa kwa urahisi kwa sababu ametembea na bwana yake katika safari yake ya siasa. Kwa hivyo hii tunaomba, si ati ni kuomba kwa sababu mwanamke hawezi, ni kwa sababu hata wanaume ili aweze kusimama lazima familia inasimama na yeye katika safari yake ya siasa. Aida alisema kuwa ni muhimu wanawake wajitokeze, na mimi naweza sema kuwa kama FIDA tumefurahi sana. Tulifanya matangazo kuwa tutakuwa na mafundisho ya wanawake ambao wanawania viti, na hadi leo katika mafundisho ambayo tunaanza kesho hadi tarehe 8 katika Safari Park kuna wanawake zaidi ya 350 ambao watakuwa wakikuja, na tumewafungia wengi. Tukasema kuwa sasa itabidi tugawanishe haya mafundisho tukuwe na mengine wakati Januari, Mungu akitujalia, kwa sababu wanawake ni wengi ambao wamejitosa katika hii siasa. Wengine wanawania magavana ni wengi, kuna ule ambaye anasimama kama rais, kuna wengi ambao wanasimama kama wabunge wa kaunti. Kwa hivyo kuambiwa wanawake wasimame, naweza sema FIDA tumefurahi, kuna wanawake wengi ambao wamejitokeza, na sasa ni sisi wote tuunge mkono. Kama FIDA kuna mambo kadhaa ambayo tunafanya kuunga wanawake mkono. Ya kwanza nimesema ni tutakuwa na mafundisho tunafanya katika kampeni yetu ambayo tunaita Vote a Dada, pigia dada kura. Na hawa Vote a Dada tukisema wapigie kura, pia tunataka kuwatayarisha kwanza Katika mafunzo yetu ambayo tunaanza hii Women Leadership Academy kesho, tutakuwa na wanawake ambao tayari wako katika siasa. Tutakuwa na wanawake wengi, tutakuwa na wanawake kutoka ambao wamekuwa siasa miaka mingi kama Zipporah Kittony, Mheshimiwa JP, Mheshimiwa Shebesh, waheshimiwa wengi ambao wataweza kuzungumzia wanawake na kuambia hii safari unafaa kuenda aje, nini nimefanya kama mwanamke mwanasiasa na mwishowe nikafanikiwa. Wazungumzie challenges ni gani wanapata, wazungumzie safari vile ambavyo iko. Tutakuwa na wataalamu wa sheria za uchaguzi ambao watakuwa wakiwazungumzia. Tutawazungumzia pia mzozo ukitokea, kwa mfano ukishinda primary alafu unanyang'anywa, unafaa kuenda wapi? Ni kulia ama sasa ni idara gani ambayo inaweza suluhisha hiyo, katika muda gani unafaa upeleke malalamishi yako katika muda gani, na ni processes gani ambazo utatumia. Tutakuwa na mtaalamu wa security, dada yetu ambaye anasimama governor Taita Taveta amezungumzia kwa kuna hiyo haja kama unasimama pia unaangalia ulinzi wako utakuwa aje. Kwa hivyo tutakuwa na mtaalamu ambaye anazungumzia hiyo. Tutakuwa na idara tofauti kama nilivyosema ambazo zina jukumu la mambo tofauti ya uchaguzi kama IEBC, polisi, msajili wa vyama vya kisiasa. Tutakuwa na judiciary ambao pia watakuwa wakizungumzia. Tutaongea strategy, tutaongea mwanamke ufanye campaign aje. Tutazungumzia rasilimali ambazo si pesa, kwa sababu kama wanawake tuna rasilimali ya udada wetu, tuko katika vyama, tuko katika vikundi vya wanawake katika kanisa. Hiyo ni rasilimali ambayo inaweza tusaidia. Itatusaidia vipi? Tutakuwa tukizungumzia. Alafu kuna kitu muhimu ambayo tutakuwa tukiangalia na ni kitu ambayo kwa kimombo tunaita mental health. Usawa wako kama mwanamke, self care, utajiangalia vipi so that, kwa sababu wakati wa siasa tumesikia si kitu rahisi, utaweza kubalance kazi yako ya familia, bado uko katika campaign trail. Tutakuwa tukizungumzia hayo yote. Ukitukanwa, kwa sababu wakati mwingine kuna hii si rahisi, kuna wengine wanatumia matamshi mabaya ili wakutoa moyo wa kusimama.
Naam.
Tutakuwa tukizungumzia, na muhimu pia tutakuwa tukizungumzia na nikisimama nishindwe kutendaje. Tunaomba kuwa wanawake wote 350 ambao wanakuja watashinda, lakini usiposhinda utafanya vipi? Na pia ukishindwa katika hii siasa ya kuchaguliwa elective, unaweza jiposition aje katika pati yako ili upate kiti cha appointive? Unaweza kuwa CAS, unaweza kuwa CS, utafanya aje? Hizo strategy tutakuwa tukizungumzia.
Naam, asante. Aida, katika kumalizia hoja yako ya mwisho unasemaje?
Mimi nasema kwamba wanawake wajiamini, watumie hazina ambazo tuko nazo katika jamii. Wewe mwenyewe ndo unajidhalilisha, hakuna mtu ambaye anajidhalilisha. Tuko na nguvu, tuko na fursa, tuko na sifa zote za kuwa kwenye uongozi. Kwa hivyo hatuwezi kutishwa na pingamizi lolote. Tusonge mbele, tuende kile ambacho tunataka. Ndio jambo ambalo naachia kina mama.
Na kwa nini pengine kwa haraka unafikiria ni kwa nini Afrika inakuwa vigumu mwanamke kuwa rais?
Ni tamaduni za Kiafrika ambazo zimemfasiri mwanamke kuwa kwamba hawezi akakuwa kiongozi. Hakuna lolote lile, ni tamaduni zetu mahala ambapo tumetoka ndio zimetufanya tuonekane kana kwamba hatuna uwezo. Afrika kinachotumaliza ni itikadi na tamaduni zetu ambazo zinamfikiria kwamba mwanamke ni yule ambaye anatakikana amhudumie tu yule mzee na bomani kule.
Naam.
Bila wamesahau kwamba hata hizo huduma ambazo mama anatoa nyumbani ni uongozi. Boma bila mama halisimami imara. Kwa hiyo huo ni utamaduni wa Kiafrika ambao tunatakana tubadilishe mtazamo kwamba mama ni kiongozi mzuri sana tena sana.
Naam, unasemaje katika hoja za kumalizia?
Mimi nasema kwanza nashukuru sana kuona ya kwamba tumejitokeza wanawake wengi sana Kenya, kumaanisha yani demokrasia inaenda ikikomaa vizuri, na pia kuona shirika kama vile FIDA na maandalizi walio nayo ya kufunza vile ambavyo mtu anaweza akakuwa akaingia katika hizi siasa na mwelekeo pia, kwa sababu saa ingine hiyo ndio inaweza kuwa shida kwa mtu yule ambaye anataka kuanza kwa mara ya kwanza kama mimi. Kwa hivyo ni furaha kuona ya kwamba mashirika yanaelewa hiyo shida, FIDA Imekuwa katika kipaumbele kwa masuala yetu ya wanawake miaka mingi. Kwa hivyo tu ni kushukuru na kusema pia wanawake Kenya nzima wazidi kujiamini, kwa sababu inawezekana ya kwamba tunaweza tukaongoza, si kwa sababu ati sisi ni tuchagulie kwa sababu sisi ni wanawake, lakini watu watutambue kama viongozi pia.
Naam. Naam. Wanjiru, katika kumalizia malizia unasemaje?
Ni kuambia wanawake kuwa FIDA iko pamoja nao, tutasimama nao katika kampeni zinapoanza kirasmi, tutakuwa nao katika uchaguzi wa vyama party primaries, tutatembea nao katika uchaguzi mkuu, na pia hatutawaacha hapo, tutasimama nao katika ile tunaita election dispute resolution. Tutakuwa tukifanya na mawakili ambao wataweza kupeana huduma bila malipo kwa wanawake ambao hawataweza kujilipia wakili, kwa sababu tunajua wakati mwingine mwanamke anashinda kura, lakini kunapigwa hapa pata potea, alafu certificate inapewa mtu mwingine. Kwa hivyo tutakuwa tukitembea na mama ambao wanajitoza katika siasa zinazokuja hadi tamati, na tukishashinda, kwa sababu tunashinda viti vingi, tutatembea pamoja tuone sasa tumeingia katika bunge, tutakuja pamoja aje kama wanawake wa bunge ili tuweze kutetea, tuunde sheria ambazo kwa tunaangalia wanawake, na pia tunafanya daily bajeti kweli ambayo inazungumzia mambo ambayo yanahusu wanawake, watoto, watu ambao wana ulemavu, special interest groups ambao wanawake tunawaangalia katika jamii.
Naam, asante sana. Tumekuwa tunajadili swala zima la uongozi wa wanawake katika nchi ya Kenya na Uganda, hali kadhalika maeneo ya nchi jirani. Tumejadili swala hili na Birecho Mwakazi ambaye anatoka maeneo ya Taita Taveta na ni mkurugenzi wa Dialogue Norway. Hali kadhalika tumekuwa na Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kabale kule Uganda, na vile vile ametoa hoja vile vile na mahubiri kidogo katika kipindi tutamuona baadaye. Hali kadhalika tumekuwa na Bi Wanjiru Kamanda ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la FIDA. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa ya habari inakuja kwa muda usiokuwa mrefu.
This is KTN News.
Naam, kwa majina ni Cecilia Wakesho Mathuva na mimi ni mwanahabari hapa KTN News katika chumba cha habari, na sana sana niko kwenye dawati la Kiswahili. Na niseme kwamba nimekuwa kwenye tasnia hii ya wanahabari kwa takriban muongo mmoja hivi, ukipenda miaka 10. Na la kusema ni kwamba pengine kilichonichochea sana sana kujiunga na tasnia hii ya wanahabari ni kwamba nilipokuwa katika shule ya msingi na sekondari nilishabikia sana mashairi, kulikuwa na zile tungo, mara nyingi hungenikosa katika yale mashindano ya kuwania zile tuzo za wanaokariri mashairi bora zaidi. Na kwa hivyo hiyo ikanichochea sana. Nilipomaliza vile vile kwa wakati mmoja nikafunza, na nitasema kwamba kufunza huko ndio maanake iwapo singekuwa mwanahabari basi ningekuwa mwalimu. Lakini ni tasnia ambayo haijakosa changamoto. Kuna ile milima, kuna mabonde unakumbana nayo kila siku, lakini Waswahili wanasema kwamba maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Basi kuna yale malengo ambayo umeyaweka, malengo ambayo mimi kama Wakesho nimeyaweka, na hivyo basi licha ya zile changamoto ni lazima nijikakamue ili niyafikie, na hivyo basi hakuna kukata tamaa. Na nilivyosema awali, iwapo singekuwa mwanahabari basi ningekuwa mwalimu katika shule fulani humu nchini.